Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya vyote.
Mimi Sonia nimeshika nazi hii kama nilivyoelekezwa na mganga wangu. Nataka madanga yangu yote nane yanisikilize. Nitachokizungumza, kauli yangu hiyo ya asali, yani wanitekelezee kwa wakati.
Jesus!
Jesus nini? Alafu una kielele sana. Kila nikitaka kufanya mambo yangu lazima uingilie kati. Umetumwa?
Sonia, hivi kwa nini ubadiliki rafiki yangu? Hivi kwa nini hutaki kuelewa kwamba Mungu ni yupo? Mungu yupo Sonia. Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Mungu ndiye anayefanya kila kitu kiwe. Ni nini hivi sasa? Mungu halali Sonia. Unaona hayo unayoyafanya? Mungu ndiye mweza wa yote. Badilika rafiki yangu.
Wewe unamjua Mungu wewe? Haya, huyo Mungu amekusaidia nini? Kila siku na kazi ya kupigwa na mumeo. Yaani mi danga langu moja tu likiniharibikia na vurugwa, lazima nitumie plani B. Naroga. Sasa wewe endelea na upumbavu wako wa kupigwa na mume wako kwa kutegemea kwamba Mungu yupo. Nakushauri, loga dada, loga, acha upumbavu, loga. Loga!
Yesu umenifariji Baba, umenifanya niweze. Wewe ndo kila kitu kwangu, hakuna cha kukosa. Umenipa ninachotaka, asante Baba, asante.
Unajua siku hiyo nilipokuja kujua kazi yako nikajiuliza, ndugu yangu wewe uogopagi kweli? Maana kukatakata nyama za ng'ombe nao ni kazi ngumu, na ndio maana nikikuangalia sasa hivi sura yako kidogo umekomaa komaa sana.
Za saizi mume wangu.
Mke wa mtu, unarudi sasa hivi. Mume wako nimerudi muda sana. Njaa inaniuma, chakula sikioni. Unaweza ukaniambia unatoka wapi?
Nisamee mume wangu, natoka mafundisho.
Mafundisho? Hivi una akili timamu wewe? Eh? Yaani mimi narudi nyumbani tena niko na mgeni. Alipaswa muda mrefu apokewe, apate chakula ale ili tuendelee na story.
Naelewa, lakini sikujua kama leo utarudi mapema hivyo. Si kawaida yako mume wangu.
Aha. Kwa hiyo unaishi kwa kukalili. Mimi nyumbani kwangu nirudi kwa kutoa taarifa au muda ule ule ambao kila siku ninaurudi. Sipaswi kurudi muda mwingine wowote ule kumkuta mke wangu akiwa amepika, mimi nakula. Hivi wewe umefundwa? Umefundishwa?
Nisamee mume wangu.
Aka? Yaani umetenda kosa, unaendeleza kosa. Unanipigia magoti, nimekuambia mimi unipigie magoti? Ah ah. Shh. My friend, what is bad situation by the way? Keep quiet. Hivi umeoa wewe?
Oh, kuhusu kuoa sijaoa.
Na ninajua kama hujaoa. Na laiti kama ungesema kwamba umeoa, ningekulaumu. Sasa nisikilize. Kesi za wanandoa hupasi kuziingilia hata kidogo. Habadan asilan. Kuba basenge.
Okay.
Kwa nini?
Narudia tena, upaswi kuingilia.
Sofia rafiki yangu, una nini? Yaani we kila siku nikipita hapa umekuwa mtu wa kulia. Usiniambie tena umepigwa na mumeo leo.
Sonia, siku zote siri ya ndoa anaijua mume au mke. Sonia, hujaolewa, hujaingia kwenye ndoa bado. Siku zote nakaa na kesha nikimwomba Mungu mume wangu abadilike, na kesha nikilia na Mungu kila siku mume wangu abadilike, lakini sijui kwa nini Mungu hajasikia bado kilio changu. Mimi na imani ipo siku atabadilika, ipo siku, ipo siku tu.
Sofia rafiki yangu, nilishakwambiaga plani B ndio inaweza kuchanganua changamoto zako. Hivi kwa jini unashindwa kunielewa? Wanaume wameumbwa kutuongoza na sio kutunyanyasa. Sofia, kwa nini unisikilizi? Roga! Unaniona mimi mwenzako? Mabwana zangu wote nimewaroga, hakuna hata mmoja nitaimwambia jambo akanibishia. Kama unabisha, subiri uone. Babe.
Yes baby.
Nikwambie kitu. Mimi najisikia vibaya, nahisi kama homa homa hivi. Nilikuwa nahitaji kiasi kidogo cha pesa nipate kwenda hospitali nikajiangalizia hali yangu. Alafu baadaye nilikuwa nataka nikamwone mama.
Aha. Pole sana mpenzi wangu. Lakini pia muda si mrefu hapo inaingia 300,000.
Kweli babe?
Yeah.
Asante sana, nakupenda. Mwah, mwah. Roga.
Ila najua kitapita kipindi hichi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Tifa, hivi kwa nini ambadiliki? Mimi nilizani wewe ni mtu wa tofauti sana, unajua. Hivi ni lini mtaamini katika Mungu? Ni lini mtasimama katika njia ya Mungu mkaamini na nyinyi ni viumbe ambao mmeumbwa na Mungu? Mungu ndo kila kitu, Tifa. Hebu weka imani yako, simama na yeye. Kesho ukiomba, mimi siamini kwamba Mungu atashindwa kutimizia wewe hitaji ambalo unahitaji. Ni nini sasa hivi? Unaona hichi unachokifanya?
Na hiki unachokiabudu, kwa maana hata huyu aliyekutuma uabudu anamwamini Mungu na kumwabudu pia. Hebu acheni ushetani, kwa maana Mungu ndo kila kitu. Mungu kwanza.
Wewe hayajakukuta. Yaani nikitazama taswira yako hayajakukuta. Laiti angekuwa amekukuta, nadhani ungenielewa kitu gani hapa mimi nafanya. Hivi wewe ni nani kuingilia maisha yangu? Eh? Wewe unajua maisha yangu mimi vizuri? Haya ni maisha yangu. Fuata maisha yako, acha kufuatilia maisha yangu mimi, umeelewa? Eh? Alafu kuhusu Mungu, hayo ni maamuzi ya Mungu, sio mimi. Mimi ninachokifanya hapa naona ni sahihi. Sijui umenielewa tena. Siku nyingine kwenyewe nafanya mambo haya, usije ukaniletea habari za Mungu Mungu hapa. Fuata maisha yako.
Mke wangu, vipi tena hapa?
Nilikuwa naongea na bibi, kuna kitu kwa tunajadili kidogo.
Mambo?
Salama shemeji.
Vipi? Mbona rudi?
Unajua mke wangu, wakati nenda kazini niliona kabisa moyo unanisita kwenda kazini. Kwa sababu muda wote moyo unataja jina lako Tifa, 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 Tifa. Nikaona kabisa hata nikisema niende kazini sitoweza kukaa mbali na wewe. Nikasema ngoja nigailishe kazini kwenyewe. Bora leo nije tujifunge zetu ndani mle kuanzia saa hizi mpaka kesho.
Basi sawa mume wangu, unaweza kutangulia nyumbani afu mimi nakuja.
Haina shida mama mtu, ila usichelewe.
Umeona hichi kitu nilichokuwa nakifanya hapa, haya ndo majibu yake. Yaani mimi katika maisha yangu sipendi mwanaume awe juu. Loga.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka. Matatizo ila najua kitapita kipindi hichi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini.
Mama, acha tu niyawe matatizo yangu, maana nikichelewa matatizo yatazidi.
Usiseme hivyo binti yangu, wewe zidi kumwomba Mungu, kesha kumshtakia Mungu maombi yako unaomba kwa Mungu, lazima atakufanyia upesi na mume wako akamwondolea matatizo. Ukeshe, unakesha usiku kucha huku unalia, chozi lako haliwezi likapotea bure. Lazima Mungu atakusaidia na Mungu atakujibu.
Kweli kabisa mamangu, ndio maana sichoki kusimama mbele yake Bwana, nikikesha kuomba na kulia, ili mradi tu matatizo yote yaishe.
Kabla hujaondoka mwanangu, fumba macho nikuombee. Mtakatifu, mtakatifu Baba, tuko hapa mbele yako tunakuomba wewe Baba ndo muweza au kwa yote, mtu yoyote akikuomba lazima majibu yake unampokelea. Namwombea huyu kijana na ndoa yake, upokee maombi yake, umtekelezee anavyotaka.
Nini hiki unafanya?
Uuliza nini? Wewe na maana hujui mume wako anataka nini hapa? Muda huu. Yaani mimi hapa nataka mambo kidogo niweke nilale.
Lakini mbona una care? Basi jaribu kuniendo, ni nini hivyo?
Oh, lakini kweli. Yaani mimi Doko Chongo anataka mambo yake, alafu nianze tu kuendo endo, si kea kea. Uone kama dakika zinakwenda. Mtanua paja hilo ukuni waja mbwa wewe.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka. Matatizo ila najua namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Loga dada, loga. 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 Sipendi mwanaume awe juu. Loga. Sipendi mwanaume awe juu. Loga. Loga. Loga.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka. Matatizo ila najua itapita kipindi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini